52. Mwisho nje ya mipaka ya Tanzania nimekuwekea hapo WhatsApp namba yake na kutajia tena 0752 38 83 29. Tumia hiyo namba ya WhatsApp kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko Marekani, Uingereza, Sweden, Oman, mpigie hapo, mwambie dokta, nahitaji tiba, mimi nasumbuliwa na hiki, utapatiwa dawa. Simba wanao kwenye umiliki, dakika 2 tu zimesalia hapa. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, pasi imefika kwake Neo Maema. Neo Maema ni kama Simba mabadiliko ambayo amefanya na mwalimu kidogo yamesaidia kupata utulivu wa timu. Ni tofauti na mwanzo ambapo Yanga muda mwingi sana walikuwa wanashinda katika lango la timu ya Simba. Neo Maema amekuja kuongeza kitu kwa Simba pamoja na Ino Loemba na Selemani Mwalimu amekuwa akisumbua pia pale mbele kwa upande wa Yanga. Kwa akipata mpira kidogo amekuwa na madhara, anaweza kukaa nao, anaweza kupunguza mtu, anaweza kaenda mbele. Kwa hiyo Yanga nao wanacheza kwa tahadhari sasa, wakiamini kuna mtu tukimwacha inaweza kawa ni hatari. Hata Clatous Chota Chama saizi kidogo naona anaipeleka timu mbele kwa upande wa Simba, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa amefichwa haonekani. Sasa naye akipata mpira amekuwa na madhara. Yanga ni kama nao wamepunguza spidi hivi. Haya, cheza tena Simba, Clatous Chota Chama katikati, Ino Loemba anamtafuta Selemani Mwalimu, Selemani anamtafuta tena Clatous Chota Chama, Chama na mpira, cheza kule kumtafuta kwake Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma anarudishiwa tena, cheza kule kwake Clatous Chota Chama, Chama na mpira, cheza pale kumtafuta Neo Maema, Neo pasi yake anahamisha uwanja kule kumtafuta Shomari Kapombe, anaiwai Baba Esther, Shomar anamwambia njoo, anamtafuta kule Ino Loemba, Ino na mpira unakwenda nje, unakuwa kurushwa, atarusha Yanga. Dakika 3 zinaongezwa, dakika 3 zinaongezwa kufidia dakika 90 za mchezo huu. Edmund John anatambulishwa kwa Yanga. Bila shaka huyu ni mpigaji mzuri pia wa penalty. Kwa dakika hizi unaweza kusema hivyo. Allan Okello anakwenda nje, anaingia Edmund John kwa upande wa Young Africans. Kuna dalili za matuta zinaonekana hapa katika dakika 3 hizi. Mtu akilia hapa shughuli imeisha. Shughuli itakuwa imeishia hapa, lakini dalili za matuta pia zinaonekana. Inajazwa mpira moja mrefu kule mbele. Ismail Tor anajiamini kweli kweli, anageukia kwa mbele kwa ndani. Mama Duka Sala anapiga mpira moja mrefu kule, unakwenda nje, unakuwa kurushwa. Yanga wana press, wanaanza haraka haraka. Duke Abuya nyuma kule kwake Mwenda Israel Mwenda nakatulia na Chama na inakuwa kurushwa. Yanga watarusha, Yanga watarusha. Wanaanza haraka haraka wananchi. Simba wanaondosha kwenye hatari. Mbele kule nyuma hakuna mtu yuko. Maxi Mpia Nzengeli anacheza na Ibrahim Abdullah Bacca. Pacome Zouzoua anakataliwa Pacome. Haya, Ino Loemba alimzuia mtu Pacome na anacheza madhambi sasa Pacome. Refa tu yeye ni kuongea bana, vipi Kenya hatuchezi hivyo, mnachezaje hivyo bana? Na Pacome anacheka tu na mwamuzi pale. Haya, imesalia dakika moja, dakika moja tu imesalia kwenda kushuhudia dakika 90 zile, huenda matuta tukashuhudia hapa, huenda matuta yakashuhudiwa. Simba kwenye umiliki, The Rock Rushine cheza kule na Yusuf Kagoma. Yanga wana press Yanga wana press kule, Lucas Abuya yule kwenda kuhakikisha mbele kule anakaba. Cheza kwa uzuri kule kwake Ismail Tour, anachezewa madhambi Libasse Gueye. Nafikiri inaweza kawa ni pigo la mwisho hili. Mwamuzi anavyokimbia sasa, unaweza kusema anaenda kutoa kadi, lakini wala yeye kadi hana shida nazo sana.
Dakika tatu zimetamatika, tunasubiri tu hekima za maamuzi hapa. Naam, dakika 90 zinatamatika katika dimba la New Amaan Complex. 0-0. Undava undava, kuna mbabe hapa. Matuta atakwenda kuamua ni Mamadou Sarr ama ni Diarra screen protector kugeuka shujaa katika mchezo huu. Kumbuka na hii ni fainali, na uzuri wa dabi hakuna cha kusema nilifungwa matuta, umeshakosa ubingwa. Hiyo ya kusema oh bana nilicheza fainali nikaishia kwenye matuta, watu wanahesabu tu mwaka fulani tulibeba ndoo tena mbele ya mtani. Nirudishe studio wakati na mimi nakunywa maji kidogo hapa kukuletea masimulizi ya matuta. Dakika 90 zimetamatika. Sasa tunaenda kushuhudia matuta.
Ya mechi lazima bingwa apatikane na taratibu za michuano ya Kombe la Mapinduzi haina extra time. Hapo ni kufunika moja kwa moja, mnakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Mara baada ya hapa Jumapili wanakwenda kukutana kwenye mchezo wa kutafuta alama tatu katika michezo ya NBC Premier League. Moja kati ya mechi nzuri, mechi bora, hatujashuhudia kadi katika kwa mwamuzi Mkenya huyu. Amechezesha mechi, ameimudu mechi, amechezesha vizuri. Unajua dabi kama hizi ukiwa unatoa kadi za mara kwa mara kuna kitu ambacho inakwenda kuongeza kutia nguvu. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi ambayo tumeishuhudia, lakini katika changamoto ya mikwaju ya penalty lolote linaweza kutokea. Atakaye miss kupiga penalty unaweza ukapotezea wenzio ubingwa. Kwa hiyo lazima mshindi apatikane, lazima mshindi apatikane, na hapa hakuna kuongeza dakika, moja kwa moja wanakwenda kumaliza kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Tumeona mfukuza upepo, mechi bora, mabadiliko ya kipindi cha pili ameweza kuongeza radha kwa baadhi ya wachezaji. Ukiangalia kwa kuingia kwa Neo Maema, lakini pia kuingia kwa Ino, kuingia kwa Mligo, Simba ameonekana kupushi sana.
Yeah, of course mabadiliko ambayo amefanya mwalimu Steve Barker ameweza kumlipa kwa sababu ukiangalia baada ya kuingia wachezaji hao balance ya timu iliweza kupatikana kwa sababu mwanzoni ilikuwa inaonekana Simba Yanga walikuwa wanafika sana katika eneo, lakini baada ya kufanyika mabadiliko tukaweza kushuhudia kidogo balance ya eneo la Maema ikaonekana katika eneo la katikati, utulivu unaonekana, pasi zinafika katika maeneo husika na hata mashambulizi baada ya kuingia eneo Maema ilikuwa inaonekana katika eneo la hatari. Kwa hiyo kwa upande wa kitu ambacho kimeweza kuonekana, naweza nikasema ni ushindani ambao ni wa hali ya juu. Kwa kila mwalimu ameweza kuonyesha ushindani wake. Kwa upande wa Yanga, mabadiliko ambayo yameweza kuonekana kwa Duke Abuya baada ya kuingia, kuna kitu ambacho kimeweza kuonekana. Kwa hiyo kiujumla wake mabadiliko ambayo kila mwalimu ameweza kuyafanya yameweza kuleta ustadi wa hali ya juu, lakini shida kubwa ni kutokuona goli likiingia kambani. Mpaka dakika 90 tumeweza kushuhudia mchezo ukiwa na ujazo mkubwa, ukiwa na hadhi ya fainali kwa kila timu. Kwa hiyo imekuwa ni mechi nzuri sana, tuweze kushuhudia namna gani timu gani itakuwa imejiandaa vizuri katika changamoto zinazoendelea. Kwa kiujumla tuweze kusubiria, lakini upande mwingine utasifu tu busara za mwamuzi huyo wa leo ambaye ameweza kumudu mchezo. Ukiangalia madhambi yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini ukijaribu kutazama busara na hekima ambayo ameweza kuitumia ni weledi mkubwa kweli kweli, kwa sababu mechi hii kama ingekuwa ni mwamuzi mwingine ambaye anaenda na upepo tungeweza kushuhudia kadi nyingi hapa, lakini kwa upande wake yeye ameweza kubalance mchezo mpaka dakika 90, mechi imeweza kutamatika ikiwa haina kadi yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepelekea na hata ushindani wa dabi yenyewe kuonekana mpaka dakika 90 kuweza kutamatika kwa bila kufungana. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana ambayo imeweza kuonyesha ushindani wa hali ya juu kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Yanga mabadiliko ya kila mwalimu yameweza kuleta impact chanya, kwa sababu kwa kitu ambacho kimeweza kuonekana ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tuweze kusubiria kuona kitu gani ambacho kitakwenda kuendelea, kuna changamoto nyingine, lakini kiujumla imekuwa ni mechi nzuri, mechi ya fainali, kwa sababu lazima mshindi aweze kupatikana, kwa sababu Simba ameweza kuonyesha mchezo mzuri, lakini kwa upande wa Yanga wameweza kuonyesha mchezo mzuri. Ni kombe hili wakiweza kuchukua Yanga, maana yake ni kwamba wanaweza kufikisha makombe 8, lakini wakiweza kuchukua Simba itakuwa ni kombe lao la 7. Kwa hiyo ni fainali ambayo ina mchakato mkubwa sana, kila mtu anaonekana ana uhitaji zaidi ya kupata matokeo katika mchezo huu. Tuweze kusubiria dakika zinazoendelea ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Kwa ushindani ambao upo, ni mechi dume ambayo ina hadhi ya fainali na zimekutana timu kubwa zote, kwa maana Simba pamoja na Yanga, na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi bado milango ni migumu kwa timu zote mbili.
Bana, naona taratibu kama zinabadilika hivi za Mapinduzi inakwenda Extra time 15 dakika 30 za nyongeza Muungano, 30 za nyongeza. Hapo sasa ndipo asipatikana mshindi, basi wanakwenda moja kwa moja kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo naona taratibu zibadilika, ni extra time zinaongezwa dakika 30 ili kumpata bingwa. Kama asipatikana bingwa hapo sasa moja kwa moja anakwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Karibu sana Striker Machachari uweze kuendeleza pale ambapo umeishia. Extra time dakika 30 zinaongezwa. Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba bado nyau nyau. Simba 0 Yanga 0. Extra time finali ya michuano ya Muungano Cup.
Ehe, ngoma ngumu hii, dakika 30 zimeongezwa. Hakuna mambo ya matuta hapa, ona sheria zao zimebadilika kidogo tofauti na misimu ya nyuma. Fainali inakwenda dakika 120. Sawa, sisi tuko hapa kukuletea kabumbu, hakuna shida. Akijaribika kitu, cheza kwa uzuri kule kwake The Rock Rushine. Anaanza nyuma kule kwake Clatous Chota Chama. Cheza pale juu kwake The Rock Rushine tena. Pasi yake imefika kule kwake Ismail Tour, Shomari Kapombe. Jaza moja ndefu kule, anarudisha kwa kati. Haya, cheza kwa uzuri kule kwake Libasse Gueye. Libasse Shomari Kapombe. Inajazwa moja ndefu kule, inakataliwa kwa kichwa na Young Africans. Prince Dube yupo bana. Mpaka saizi sijamuona Dube muda. Amefichwa kweli kweli Dube. Haonekani. Haya, cheza kwa uzuri pale kwake The Rock Rushine. Naanza na mlinda mlango wake Ismail Toure. Naanza na Mamadou Kasal. Cheza pale kwake The Rock Rushine. Neo Maema, Simba taratibu. Taratibu wekundu Msimbazi. Haya, cheza kule juu kwake Ino Loemba. Ino Loemba na Kabumbu. Dansa mani, ukimwona yani anacheza cheza hivi. Ino ananesa nesa. Clatous Chota Chama. Cheza kule kwake The Rock Rushine. Ismail Toure. Anaanza na mlinda mlango wake Mamadou Kasal. Mamadou cheza nyuma pale kwake Yusuf Kagoma. Dakika ya pili hii Yanga hawajagusa mpira. Haya, Neo Maema, Chama, Chama Clatous, Neo Maema tena Yusuf Kagoma. Inahamishwa uwanja kule kumtafuta kwake ni Libasse yule alimpa Shomari Kapombe, inakwenda nje na kuwa ndefu. Kwenda kuanza taratibu, ni kama hataki hivi. Diarra ana haraka. Depu ameingia kipindi cha pili lakini hajaonesha makeke. Niliona mchambuzi mmoja anasema ni kama tangu ametoka majeruhi amepoteza hivi kujiamini Depu. Katika michezo kadhaa ya Mapinduzi hajaonesha kiwango kikubwa sana kile ambacho wengi wanamfahamu. Shadrack Boka anakataliwa na Neo Maema. Neo Maema na chopo moja ndefu kule. Jaza kule kwake Ino Loemba. Ino anapiga pasi ndefu lakini anakataliwa, inarudishwa kule. Na anaingilia. Bado wanao kule Ismail Toure Simba. Narudishwa nyuma kule kwake The Rock Rushine. Jaza mpira mrefu kule Simba, Yanga wanakataa. Edmund John kataliwa kwa uzuri kabisa na Anthony Mligo. Wanaanza sasa wananchi. Cheza kule nyuma kwake Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Ibrahim Abdullah Bacca. Ibrahim Abdullah Bacca acheza kule nyuma Mpira mmoja mrefu kule anacheza kwa uzuri kabisa The Rock Rushine. Anthony Mligo, Neo Maema, Yusuf Kagoma, Clatous Chota Chama, Ino Loemba. Pasi imefika kwake Neo Maema. Hey, what mambo ya videoni hapo hapa kutoka kwa Loemba. Lakini anaambiwa tayari alisukuma. Loemba tayari alisukuma. Dakika ni ya 95. Cheza kule nyuma kwake Shomari Kapombe anakwenda kurusha Baba Esther. Kama timu zote mbili energy sio kubwa sana. Bila shaka hata wao hawakudhani kama wanafika huku. Kwa hiyo pumzi kidogo, ile speed ile ambayo tunazijua sisi Simba na Yanga imepungua. Timu zote ni kama zinacheza kwa kujilinda hivi na pasi zimekuwa nyingi hasa kwa Simba. Simba wanaonekana wakitawala zaidi mpira mpaka sasa. The Rock Rushine cheza nyuma kwake Ismail Tour. Ismail anapiga mpira mmoja mrefu kule mbele. Anasukumwa Ibrahim Abdullah Bacca na kibendera kiko juu, anasema msukuma. Anakataa Selemani Mwalimu, sijamsukuma mimi. Anamwambia kibendera, anamwambia umesukuma bana. Umesukuma bana. Haya, wanaanza wananchi kule nyuma. Bakari Nondo Mwamnyeto anajiamini kweli kweli, amemzunguka mtu pale pale. Haya, Simba wanao. Clatous Chota Chama anampa Selemani Mwalimu. Selemani anampiga mtu chenga, Selemani anapiga shoot lakini anababatiza. Simba wanao tena. Anacheza kule Libasse Gueye. Libasse Gueye anachezewa madhambi. Mwamuzi anasema ni madhambi, weka chini. Simba anapoteza nafasi hapa. Kadi ya njano ya kwanza. Prince Dube anaingia kwenye rekodi bila shaka. Kadi ya kwanza kwenye dakika 97. Simba vipi? Poteza nafasi hapa.
Umakini ndio kitu ambacho kwa upande wa Suleiman Mwalimu umeshindwa utulivu, kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo ameweza kupewa pasi ya upendo, kuchelewa kwake, ukiangalia movement ile ilikuwa nafasi ya wazi kabisa ambayo ukijaribu kuangalia ni miongoni mwa nafasi gani kuweza kuzipata katika mchezo huu wa leo. Lakini ukiangalia shambulizi ambayo Simba ameweza kuipeleka kuanzia dakika za extra time, kwa upande wa Simba umeonekana ndio wanatawala zaidi mchezo. Hii ni kutokana kwamba baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuingia kama Neo Maema anaonekana na uhai mkubwa sana katika eneo la katikati na energy ya kutosha, na support katika eneo la mbele, na tunaona matukio mengi ambayo Simba wanatengeneza kwa namna ambavyo wakiwa wanakwenda kushambulia. Lakini jambo la umuhimu ni kukosa umakini ndicho ambacho kinawapelekea kutokuweza kupata goli. Ukiangalia namna ambavyo shambulizi lilikuwa linaelekea, ilikuwa nafasi ya wazi kabisa, lakini kutokana na utulivu ndivyo ambavyo tumeshindwa kuona bao.
Sawa. Sikiliza hiyo, eneo zuri kwa Simba. Eneo zuri kwa mnyama Simba kupata chochote kitu hapa. Anawapanga ukuta wake ule Diarra. Anaupanga ukuta wake ule Diarra. Clatous Chota Chama nyuma ya mpira. Chama, Clatous Chota Chama. Inajazwa moja ndefu na uwai mlinda mlango Diarra kwa uzuri kabisa. Usisahau tu matangazo haya yanakujia chini ya udhamini mnono wa Dr. Mkwamba kutoka Tanga, Tanzania. Daktari bingwa ambaye anatibu magonjwa yote sugu ambayo yamekuwa yakikusumbua ndugu yangu. Tiba asili zimewasaidia watu wengi na si kwa kila mtu tu. Mimi nakwambia ni kwa Dr. Mkwamba, daktari ambaye amethibitishwa na amekuwa kwa muda mrefu akitibu miaka mingi kweli kweli, akitibu watu magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo dawa zake zinaaminika pia. Wasiliana naye hii leo kupitia nambari ambazo nakwenda kukutajia hapa, uweze kumpigia na kumwambia dokta, nina shida hii na hii.
0673 21 62 52. Narudia tena 0673 21 62 52. Hiyo ndiyo namba ya kuweza kuwasiliana na Dr. Mkwamba popote pale ulipo. Pigie hapo, mwambie bana, mimi nina tatizo hili na hili, ataweza kukutibu. Na kama uko nje ya Tanzania, WhatsApp namba ni 0752 38 83 29. Narudia tena 0752 38 83 29. Hiyo ndiyo nambari ya kuweza kuwasiliana na dokta na mambo yako yakawa bulbul kabisa. Muda sio mrefu tutaelekea half time. Imesalia dakika 5 tu, itakuwa ni half time. Na uzuri half time hizi hawapumziki sana, kidogo tu wanabadilishana, game inaendelea. Piga mpira moja mrefu kule, wanaotoa Yanga, Simba wanakwenda kurusha. Speed ile imepungua kwa timu zote, hata unaona namna ambao Simba wanaofuata mpira hawana haraka sana. Haya, cheza kule kwake The Rock Rushine. The Rock, pasi imefika kwake Neo Maema, what a pass! Ino Loemba anamtangulia Clatous Chota Chama. Chama anampunguza mmoja, anampa tena Ino Loemba. Ino Loemba amekuwa na wakati mzuri, anachezesha timu Ino pamoja na Neo Maema, wamebadilisha kitu kwa Simba. Haya, cheza pale katikati kwake The Rock Rushine. The Rock Rushine cheza kule kwake Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma, Neo Maema, pasi wanacheza blanda hapa Simba. Hey, Yanga sasa wanataka kucheza counter attack. Cheza kule kwake Maxi Mpia Nzengeli, anatanguliza pasi moja ndefu, anaiwai Mamadou Kasal. Mamadou Kasal katika eneo lake la kujidai. Cheza kule nyuma kwake Ismail Tour. Neo Maema wekwa chini, mwamuzi anasema nimeiona, weka hapo. Libasse Gueye wekwa chini na Pacome Zouzoua. Wekwa chini na Pacome Zouzoua. Anza haraka haraka Simba. The Rock Rushine, pasi yake nyuma kule kwake Yusuf Kagoma. Clatous Chota Chama, pasi yake ya Chama inakuwa pasi mkaa na anachezewa madhambi Duke Abuya. Chezeo madhambi Duke Abuya. Mwalimu Pedro Gonzalez anatoa maelezo, siwache hao wanacheza sana na sisi tucheze pia. Wakicheza sana wanaweza kawa na madhara. Haya, Simba kwenda kule kwake Libasse Gueye. Libasse cheza kule kwake Clatous Chota Chama. Chama anacheza pasi ya kati kule kwake Yusuf Kagoma. Kagoma anahamisha upande moja ndefu kule na kwenda nje kwake Shomari Kapombe. Ni kama kipindi hiki Simba wamekuwa kipress zaidi, Yanga wanachezea kwa nyuma.
Ukiangalia kila timu inatafuta mbinu ya kuweza kumaliza mchezo mapema katika zile extra time 30 zile za nyongeza, kila mmoja anatafuta bao. Unajua penalty hazina mwenyewe, kwa hiyo kila mmoja ajaribu kutengeneza mpango ili aweze kukwepa mtego wa kwenye mikwaju ya penalty.
Haya, kila mmoja anacheza kuondoa ule mpango wa penalty. Vipi, mpango wa penalty hautakuwepo ama tutashuhudia? Ngoja tusubiri. Katikati mwa dimba cheza kule kwake Yusuf Kagoma. Simba wanaanza nyuma kwa Mamadou Kasal. Mamadou Kasal. Naam. Mchezaji mmoja yuko chini pale ni Kagoma yule. Yusuf Kagoma yuko chini. Yusuf Kagoma yuko chini. Na hapa wachezaji kwa dakika hizi ukiona wanadondoka dondoka usishangae. Energy ni kubwa kweli kweli. Kimaliza 90 kwenda 120.
Sio kitoto. Sio kitoto. Waliocheza mpira watakuwa wananielewa. Waliocheza mpira watakuwa wananielewa. Yupo chini bado Yusuf Kagoma. Kikao kinakalika pale benchi la Yanga. Tunafanyaje hapa jamani? Tunatoka tutoki? Mbona kama timu yangu wanasema pale Pedro, mbona kama timu yangu saizi inacheza kwa chini tena? Nguvu zimeisha. Wasaidizi wake wanamwambia doze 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 doze. Hawa tukiingia matuta hawatoki hawa. Yuko Diarra pale. Mwalimu wa Simba naye kikao kule, yeye hana kikao. Anachopiga hesabu tu na malizaje huyu mtanange. Huyu mtanange na umalizaje? Yusuf Kagoma anakwenda nje. Na dakika moja imeongezwa kufidia dakika 15 za kwanza. Kwenda nje Kagoma. Akatibiwe vizuri, ataingia. Umeshaanza Simba Sport. Umetoka nje unakuwa kurushwa. Watarusha Simba tena. Pigo mpira moja mrefu katika lango la timu ya Yanga. Disha kwa kichwa na Ibrahim Abdullah Bacca. Disha tena kwa guu lake la kushoto. Simba nao wanarudisha, ni majibizano tu hapa. Ino Loemba anacheza madhambi. Ino Loemba anacheza madhambi kwake Ibrahim Abdullah Bacca na anainuka. Shughuli ipo leo hapa. Ngoma ngumu, hakuna kulala hapa, ngoma ya wazee hii. Hakuna kulala, ngoma ya wazee hii. Muungano final itatufanya leo tulale usiku kidogo. Sio mbaya mara moja moja. Naam, dakika 15 za kipindi cha kwanza zinatamatika. Bado ngoma ngumu 0-0 licha ya kwamba Simba wameonyesha kama wamepress zaidi dakika 15 hizi.
Yeah, of course ni mechi nzuri sana ambapo mpaka dakika hii extra time ya kwanza imeweza kutamatika, bado milango ikiwa ni migumu. Hii ni kiashiria kimojawapo kwamba ni dabi ambayo itaingia kwenye historia kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hakuna ambaye anaonekana ni mnyonge. Tumeweza kuangalia dakika hizi 15 za kwanza, yalikuwa Simba kidogo ameonekana akiwa anacheza mpira zaidi, huku Yanga akiwa anasubiria Simba, lakini kiujumla wake mpaka zimeweza kutamatika bado milango migumu. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuwa ni kimkakati hali ya juu kuanzia ilivyoanza mpaka hatua hii extra time. Hatujui dakika 15 hizo za mwisho zitakuwaje, kwa sababu hizo ndizo ambazo zinatoa hatma kwamba mechi inaisha kwa dakika hizo 15 ama tunakwenda kushuhudia mikwaju ya penalty. Lakini ukiangalia kwa kila timu huwa ikiwa inakwenda kushambulia, unaona kabisa ina uhitaji zaidi ya kupata matokeo, kwa sababu unasema Waswahili penalty hazina mwenyewe. Hakuna mtu ambaye tunaweza kusema ni mtaalamu wa penalty. Lakini ukijaribu kutazama kwa upande wa kila timu jinsi ambavyo inacheza, ni kweli, kwa sababu kwenye issue ya energy tunafahamu wachezaji kama hao wamekuwa mechi za hivi karibuni wametumia energy kubwa sana, kwa sababu ukiangalia michuano tangia imeanza namna ambavyo wanacheza, ukiangalia mechi kama hii na dakika 90 inaisha, lakini unakwenda kuunganisha. Ukijaribu kutazama kumekuwa kuna ile hakuna mipishano kutokana na kwamba wachezaji wengi wanaonekana ile pumzi tayari iko chini, kwa hiyo mikimbio tuione kina Pacome, uoni ile eka eka za kina Max Nzengeli. Hii ni kutokana na yote kwamba mechi imekuwa ni tough kweli kweli, na kitu ambacho hatuoni mashambulizi ya hatari kwa sababu ya pumzi zimekata kwa baadhi ya wachezaji kutokana na kwamba ni dakika ambazo ni za moto, kwa sababu tangia mechi imeanza imekuwa ni mechi ambayo ina matukio mengi, matukio ya nguvu, movement za hapa na pale. Kwa hiyo mpaka kufika dakika hii ni utimamu mkubwa lazima uwe nao na uwe na energy ya kutosha. Ndio maana tumeweza kushuhudia dakika hizi 15 za kwanza za extra time zimekuwa hazina mpishano, zimekuwa ni ziko balance. Timu ya Simba inamiliki kwa wakati wake na penye Yanga ukipata mpira unamiliki wakati wake. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ambayo kwa upande wa extra time imeweza kuonyesha ushindani wa hali ya juu. Tujui dakika 15 nyingine zitakuwa za gani, lakini kwa kiujumla tuweze kusubiria, maana wanasema football haina mwenyewe.
Sawa, Nini ambacho wanapaswa kufanya kwa timu zote mbili kwa dakika hizi 15 za mwisho? Kiungo wanapaswa kufanya nini? Ni kupoza tu mpira wasubiri matuta, ama mmoja anaweza kaforce mambo?
Hapa ni kwenda kupress, ni kushambulia. 15 zilizosalia ni za kushambulia. Yeyote ambaye atafanya makosa basi atakuja atajikuta anaadhibiwa. Kwa hiyo 15 za mwisho ndizo ambazo zinakwenda kutoa jibu kama bingwa anapatikana kwenye 15 hizi au anasubiri kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kwa timu zote mbili wanahitaji nidhamu ya hali ya juu, namna ya kukaba. Ukiangalia Simba amekuwa akicheza sana mpira, wakicheza sana nyuma kwenye zoni yao. Kwa hiyo tusubiri 15 za mwisho zitakwenda kutoa nini, kama tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty wanatupeleka mpaka siku nyingine au inakuwaje?
Sawa, siku nyingine ufiki shehe. Vipi? Hata saa 5 bado bana. Sawa, ila saa 5 na kitu hivi tunaweza kufika kama matuta atapigwa. Subiri hapo tuweze kuona nini ambacho kitatokea. Naam, dakika 15 za kipindi cha pili zinaanza rasmi. Kufidia fidia, tuone kile ambacho kitakwenda kutokea. Haya, wameanza Young Africans, napigwa ndefu kule, Simba wanautoa, inakuwa kurushwa, kuna kurusha Yanga, wananchi wanakwenda kurusha. Ni faulo, Pacome ndiye anakwenda kupiga ile, sikiliza hiyo, Pacome ndio anakwenda kupiga pigo moja ndefu katika lango la timu ya Simba, kurudisha kwa kichwa, nabatiza kule kwake Duke Abuya, naambiwa amecheza madhambi, cheza madhambi Duke Abuya, cheza madhambi Duke Abuya. Na mabadiliko yanakwenda kufanyika, anatoka Pacome, amechoka kweli kweli Pacome, anaingia Aziz Andabwile, Aziz Andabwile. Lakini Pacome si alitakiwa abaki kupiga penalti jamani, ama mimi ndo sioni? Takia aachwe tu amalize aje apige matuta kama inafika kwenye matuta, lakini ndio hivyo, amemtoa Pacome bana. Haya, cheza kwake Ino Loemba, anapiga shoot kwenda nje, goal kiki, goal kiki. Prince Dube yupo, bila shaka huyo anaachwa kimkakati pia. Prince Mpumelelo Dube piga mpira moja mrefu kule kwake Prince Dube. Sasa Simba wanakataa, wanarudisha walikotoka. Haya, Libasse Gueye, Libasse anataka kumchekecha mtu, Libasse anachezewa madhambi. Mwamuzi anasemaje? Weka chini wacheze Simba, weka chini wacheze Simba. Libasse amechezewa madhambi, Libasse amechezewa madhambi. Sikiliza hiyo, itaamua nini? Itaamua nini kwa upande wa Simba? Yuko Clatous Chota Chama nyuma ya mpira. Faulo ni 22 kwa 20. Nilisema mimi zitafika 40 leo. Hey. Hey. Bajaber pia anatambulishwa mchezoni, anatoka Yusuf Kagoma kwa Simba, anaingia Bajaber. Bajaber anaingia, bila shaka hao ni wapigaji wa penalty pia. Bajaber anaingia kuchukua nafasi ya Yusuf Kagoma, yuko hoi. Hey. Hey, hey. Unafanya mchezo nini kumaliza 120? Shughuli ni pevu. Anaingia Bajaber akiwa na energy kabisa, unamuona Bajaber leo anachezeshwa na Mkenya mwenzie. Haya, jazo moja ndefu naipangua Diarra. Na mwamuzi anasema ameguswa, ni foul hiyo, golikipa hataki kuguswa. Simba amemgusa Diarra, amedondoka. Kwa hiyo ni foul hiyo, wacheze Yanga. Na Diarra anaulizwa vipi, uko salama? Anasema niko salama, lakini hapana, siwezi kuinuka hapa. Yuko chini Diarra hapo mpaka madaktari wa mgange gange. Na mimi natumia muda huu pia Kukupa habari njema kutoka kwa Dr. Mkwamba, daktari bingwa ambaye amekuwa ni mdhamini wetu hapa kwa muda sasa, na ametibia watu wengi sana ambao wametoa ushuhuda pia kwamba tiba aliyoifanya dokta ni ya uhakika. Na mimi nikwambie tu, tumia muda huu kumtafuta WhatsApp ama kawaida. Anazo dawa za tiba asilia mbalimbali na dawa inakufikia popote pale ulipo, iwe ni Uingereza, Marekani, Oman, Sweden, Kenya, Afrika na Mashariki yote, Dokta, dawa inakufikia. Kwa upande wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania unatibiwa na daktari kwa uzuri kabisa. Mama zangu, dada zangu ambao mnasumbuliwa pia na vidonda vya tumbo, kutafuta mtoto, hedhi siku zako zile hazionekani na wala sio ujauzito, basi nikwambie tu, wasiliana na Dr. leo. Tumia nambari hii 0673 21 62 52. Narudia tena 0673 21 62 52. Na nje ya mipaka ya Tanzania kule tumia 0752 kwa maana ya WhatsApp, hiyo WhatsApp number 0752 38 83 mwishoni 29. Tumia hiyo namba kuwasiliana na dokta, mwambie tatizo lako na ataweza kukutibu kwa uzuri kabisa. Haya, Simba wanao Bajabiri aliyeingia. Bajabir anahamisha upande kule, ameugusa au la? Kibendera anasemaje? Wacheze Simba. Simba wanaanza haraka haraka, cheza kule kwake Shomari Kapombe. Shomar cheza pasi ya kati kule kwake Clatous Chota Chama, anamtafuta Bajabir. Bajabir na kwenda nje nini? Sema ni goal kick. Acha ujanja ujanja Bajabir. Acha janja janja bana, ni goal kick hiyo. Alikuwa yeye na Shadrack Boka. Yeye na Shadrack Boka. Haya, nyuma mpira ni Diarra, screen protector. Diarra amekuwa na form nzuri kwenye masuala ya matuta, shawahi kusaidia timu yake ya taifa bila shaka eh? Kwa ana rekodi nzuri bila shaka. Hapa ambao wanaamini mambo yanaweza kaendelea kawaendea vizuri ni Young Africans kutokana na rekodi ya Diarra ya kuzuia michomo ya penalty. Kwa Simba wao ndio ambao unaweza kusema kama unaweza kuwa na pressure kidogo hivi, lakini Mamadou Kassal si mbaya, licha hatujai mshuhudia kwenye matuta kwa sisi huku, kwa hiyo hatujui rekodi yake sana kwenye matuta, tofauti na Diarra ambaye tumemshuhudia. Ngoja tuone naye atafanya nini leo kama watafika matuta. Haya, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi anawachekecha watu, Yanga anakwenda cheza kule juu kwake. Katikati ni Duke Abuya. Duke Abuya anampiga mtu chenga hatari kule, bado anao tena Young Africans kule, Edmund John. Hey, kwa hatari katika lango la timu ya Simba, bado Yanga tena wanao. Shadrack Boka cheza kule kwake Maxi Mpia Nzengeli, anahamisha upande kwake Izra. Izra anapiga kule lakini anakataa Bajabir. Yanga wanaamka dakika za mwishoni, bila shaka kuna kitu wanakiona Yanga kwamba tunaweza tukaforce mambo hapa. Nyuma kule kwake Ibrahim Abdullah Bacca, Shadrack Boka, Dube katikati kwa Dube kwake Edmund John. Israel Patrick Mwenda anapiga ndefu kule na kwenda nje. Inakuwa nini? Goal kick. Kona. Bendera anaonyesha kona. Yanga anapata kona, eneo zuri. Muda mzuri kwa Yanga. Bila shaka itakuwa ni kona ya kwanza hii kama sijakosea. Ikawa ni kona bao hii, ilikuwa inasubiriwa tu hapa. Sikiliza hiyo kona kwa wananchi. Dakika ni ya 113, zimesalia dakika 7 tu. Chonga kona ile wanakataa Simba. Anthony Mligo anakataa.
Duke Abuya anarudisha ilikotoka kule. Ino Loemba anakataa tena. Haya, katikati mwa dimba Yanga wanaanza taratibu kule. Edmund John anza na mlinda mlango wake Diara. Diara hana haraka, cheza kule na Ibrahim Abdullah Bacca. Baka anacheza tena na Diara. Diara cheza pale kwake Captain Nondo Mwamnyeto. Pigo moja ndefu kule mbele, luka kwa kichwa katikati kule Yusuf Kagoma, ani Ismail Toure yule. Mpira mmoja mrefu katika lango la timu ya Yanga. Ibrahim Abdullah Bacca, Kopro, Prince Dube, pasi imefika kule kwake Maxi, anamtangulizia mtu kwenye 18 lakini tayari ni offside. Pigwa pasi hapa, Yanga wakataka kwenda kumsalimia mtu, ni Depu yule. Kama isingekuwa kibendera hapa, huenda tungezungumza mengine, huenda tungezungumza mengine. Haya, wanakwenda kuanza Simba Sport Club goal kick. The Rock Rushine, anajiamini Ismail Toure na The Rock tena, cheza na Ismail, acheza na mlinda mlango wake Mamadu. Mamadu anapiga moja ndefu kule katikati mwa dimba. Hey, Simba wanajichanganya wenyewe. Haya, Prince Dube. Dube anamtafuta mtu kule. Kaa vizuri Anthony Mligo. Simba wanakwenda sasa. Selemani Mwalimu. Selemani anamtangulizia Clatous. Clatous Chama anambabatiza mtu kona. Kazi ipo leo. Leo. Kazi ipo. Nani bingwa wa Mapinduzi Cup? Mbona swali gumu? Ah, muungano eh? Shaikumbuka Mapinduzi. Ni muungano eh? Basi mimi hapa niliweka Mapinduzi bana. Kona moja tu kwa Yanga wamepata, Simba wamepata kona nne. Hii inakuwa ni kona ya nne. Yanga leo kona hawajapiga sana. Yuko chini Prince Dube, misuli na kaza. Mwili hautaki ndio inaitwa hii. Na hapa mwalimu pia anapiga piga hesabu, anaona hapa siwezi mtoa, unamtegemea kwenye matuta huyu. Kwa hiyo itabidi ukomae tu. Hakuna namna. Hakuna namna. Watu leo pressure ni kubwa sana. Kila mtu ajui nani anachukua ubingwa huu. Ubingwa umefichwa kwenye matuta bila shaka. Dakika 117 zimesalia dakika 3 tu. Prince Dube anaambia nenda nje kwanza ukatibiwe hapo. Nenda nje kwanza ukatibiwe. Nenda nje kwanza ukatibiwe Prince Dube. Sisi tuendelee na kabumbu, muda unakwenda bana. Muda unakwenda. Prince Dube kutoka tu nje anajivuta. Anabai muda ule. Ni kama Yanga wanaamini hivi matuta wanapita kwa namna ambavyo zinaonesha. Yaani Yanga wanaaminia kabisa kwamba hapa matuta ni kama tunaweza kupita. Haya, sikiliza hiyo. Nyuma mpira ni Clatous Chama. Clatous Chota Chama. Nyuma ya mpira Clatous Chota Chama. Anyosha mikono miwili juu, sijui ni ishara ya nini hii. Jazo moja ndefu kule katikati kule katika dosha Yanga, bado Simba wanao tena. Haya, Libasse. Libasse anampa mtu hapa kule kule nale hatari kule. Hey! Chama nao tena na chezewa kwenye 18, penalty. Hey! Simba anapata penalty. Hey! Dakika za mwishoni.
Mama yangu asalala. Hey! Chama alimpiga mtu chenga, mtu akang'oa stendi akamwambia wapi, hauendi hapa Chama. Yanga watajilaumu sana kama Simba wanafunga bao kwa dakika hizi, shughuli imeisha. Mwalimu Pedro mwenyewe amini, amekuwa surprise, ake alishaandaa kupiga penalty bila shaka. Chama alimpiga mtu chenga, akaenda naye akamgusa Chama akaanguka, akasema ya nini mie, ya nini mie, penalty. Shabiki wa Simba wameinuka, tawaambia nini muda huu? Wanaamini kazi imeisha. Mwalimu hataki hata kuitazama penalty. Mwalimu hataki hata kuitazama penalty. Mwalimu wa Simba yuko chini. Diarra, bila shaka hizi ni mbwembwe za kumpa pressure tu mpigaji. Hajaguswa popote Diarra, lakini yuko chini. Bila shaka anatuliza kwanza pressure Diarra, na anampa pressure mpigaji kwamba mbona mambo anachelewa. Nani anapewa? Bila shaka itakuwa ni Clatous Chota Chama kwa mimi ninavyofikiri. Haya, ngoja tusubiri tuone nani anakwenda kupiga penalty kwa upande wa Simba. Nimeona kama Clatous Chota Chama anapewa jukumu zito. Chama anapewa jukumu zito hapa. Kama nilivyosema, nahisi Chama na ndiye kweli amepewa. Chama tulimemba kwa Simba. Anaipa ubingwa ama zinabidi zipigwe tuta. Watu wanalala sasa hivi mapema au wasubiri kama dakika 20 mbele za matuta. Ndicho ambacho kinasubiriwa hapa. Nafasi kwa Simba kupata ubingwa Zanzibar Mapinduzi Cup, Muungano Cup, kumradhi. Chama anapewa jukumu zito. Dube anakwenda kumtingatinga kidogo pale. Yuko kwenye kile cha kupigia kile, bado yuko chini Diarra. Unaweza kusema Diarra amepatwa na nini ama faulu gani hiyo mpaka sasa yuko chini? Unaweza ukajiuliza tu hilo swali kwamba hivi Diarra alichezewa na nani madhambi mpaka sasa yuko chini? Lakini bila shaka waliocheza mpira wanajua kwamba Diarra hana cha kupoteza, anajua nikifungwa hapa shughuli imeisha, hata nikipewa kadi ya njano bado. Kwa hiyo anaona hapa ni kumpa pressure mtu tu. Ameshainuka Diarra, ameshainuka na anapewa maelekezo na mwamuzi kwamba kaa kwenye mstari usiwahi kutoka. Anamwambia sawa, nimesikia, nimesikia. Dua za Yanga Chama akose, dua za Simba shughuli ishie hapa, wasiende matuta. Diarra anaweza kawa mkombozi wa Yanga. Basi hilo swali ni zito kweli kweli. Chama amepokonywa tena bana, anapewa Selemani. Anapewa Selemani Mwalimu. Chama ameamua ampe Selemani Mwalimu. Chama ameona bana, mimi sitaki lawama. Ni kweli mmenipa, lakini sitaki lawama. Amempa Selemani Mwalimu. Okay, mimi nimeelewa sababu. Selemani Mwalimu akifunga ile anakuwa mfungaji bora wa hii michuano. Watalingana eh? Sasa ni bora watapewa wote kuliko ikiisha hivi. Kwa hiyo naona mwalimu ndo amemshauri Chama labda. Haya, Selemani Mwalimu anatulaza sasa hivi au tusubiri mpaka baadaye? Sikiliza hiyo. Selemani Mwalimu anaibeba Simba, mashughuli ni pevu. Bado haijapigwa, tuta haijapigwa bado.
Sikiliza hiyo. Kipigo hii shughuli imeisha hapa. Akifunga watu wanachukua ndoo. Selemani Mwalimu. Seleman. Seleman! Selemani Mwalimu anafunga bao. Bao moja safi. Diarra anakwenda kulia, mpira unaingia kushoto. Lakini haijaisha mpaka ishe Simba. Usijisahau hapo dakika labda 2-3 lazima ziongezwe sababu mpira ulisimama muda mrefu. Simba wanapata bao. Yanga bila shaka kama itaisha hivyo watajilaumu wenyewe.
Ni tukio ambao kwa upande wa Yanga endapo mechi ikisha hivyo hawatalisahau, kwa sababu hata wao wenyewe binafsi ukiangalia mioyoni mwao walikuwa wanaamini mechi hii itakwenda kutamatika kwa njia ya mikwaju ya penalty, lakini dakika za jioni kabisa Mwamba Lusaka anatumia uwezo wake mkubwa wa kuweza kumchukua mtu, lakini baada ya hapo kuchezewa faulo, mwamuzi alikuwa ana yana. Ukiangalia picha za mrejeo ni faulo ambayo ni clear kabisa, kwa sababu fullback ya kucheza mpira aliweza kucheza mguu wa Chama. Kiujumla imekuwa ni fainali ya Azam nyota 5 kwa hiki kipindi cha extra time ambayo tumeweza kushuhudia goli. Hatujui dakika hizi ambazo mwalimu ataweza kuziongeza kwa sababu ukijaribu kutazama dakika hizi za extra time kiujumla wake kwa upande wa Simba baada ya kupata goli, maana yake ni kwamba wataweza wao kupaki basi sasa hivi, lakini kwa upande wa Yanga wenyewe watakuwa hawana cha kupoteza kwa sababu dakika zimeweza kutamatika na watakuwa hawana cha kufanya zaidi ya kuweza kufunga zaidi ili kuweza kusawazisha ili goli moja kwa upande wao.
Sawa, tusubiri tuone mambo yatakuwaje hapa. Tusubiri tuone mambo yatakuwaje kwa dakika hizi ambazo ziliza kucheza zilizosalia. Haya, umiliki ni wa Yanga Africans, inapigwa moja ndefu kule katika lango la timu ya Simba. Kwenda nje, kona. Yanga anapata kona. Na Yanga sasa hawana cha kupoteza. Hapa hata ile energy imerudi. Hapa huwezi kusema nimechoka hapa. Diarra mwenyewe ameenda mbele. Anasema liwalo na liwe. Diarra yuko mbele kule. Sikiliza kona hiyo, inaweza kuwa ni kona ya mwisho. Sikiliza kona hiyo. Sikiliza kona hiyo, inachonga kona moja ndefu kule. Hatari kule katika lango la timu ya Simba kule, inakwenda nje. Almanusura. Almanusura, Yanga wasawazishi hapa. Kona nje. Kwa ni goal kick. Leo kazi ipo leo. Wachezaji wa Simba wawili wako chini. Sasa sijui ni kupoteza muda ama vipi. Wapo chini. Washainuka. Kasale anaenda kuchukua mpira taratibu na kwanza anajishika kiuno. Selemani Mwalimu ataimbwa leo. Leo na kesho. Kasal nyuma mpira. Kasal nyuma mpira. Piga mpira moja mkubwa kule. Naam, dakika 90 zimetamatika. Dakika 120 zimetamatika. Simba bingwa. Simba bingwa wa Muungano Cup. Walisubiri sana hii siku. Hatimaye Simba amebeba ubingwa bwana. Hatimaye Simba amebeba ubingwa bwana. Hatimaye baada ya muda mrefu, miaka mingi kupita, haya wameambulia muungano. Nao watakuwa na cha kusema sasa kwamba at least tulipata muungano. Simba wali deserve ama imetokea tu kama bahati dakika za mwishoni, na Yanga wapi walifeli dakika hizi za mwishoni?
Ukiangalia energy ya extra time ni kama wachezaji wote walikuwa wamechoka. Ukiangalia extra time wachezaji walikuwa wamechoka. Kwa hiyo makosa ya Edmund John, na ndio maana muona Edmund John anakuwa amechuchumaa, anawaza kwa sababu ni kosa ambalo amelifanya limekwenda kuwagharimu Simba, wanapata adhabu ya mkwaju wa penalty. Ilikuwa ni clear penalty, alikwenda kucheza mguu wa Clatous Chota Chama ambaye tayari alikuwa anaanza safari ya kutafuta wapi aweke ule mpira. Kwa hiyo mechi ilikuwa bora, mechi ilikuwa bora, mechi nzuri tumeshuhudia, what a derby.
Baada ya hapa sasa shughuli inakwenda kwenye ligi kuu. Mechi nzuri, mipango ya mwalimu Steve Barker imelipa zile sababu ambazo amezifanya, zimemlipa kuingia kwa Ino, lakini pia kumtambulisha Neo Maema, walikwenda kulibadilisha dimba la kati. Ukiangalia Simba walikuwa wanasogea zaidi kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana Simba walikuwa hawajabeba ubingwa wowote ule. Hata Muungano kama umechukua, ukimfunga mtani, ukichukua ubingwa mbele ya mtani, inakuwa ni furaha kwa upande wao, inakuwa ni furaha kwa upande wao. Kwa hiyo kwa Simba inabaki ni kumbukumbu, anaondoka na milioni 150, lakini ni baada ya ukame wa misimu minne bila kuchukua trophy yoyote, amechukua kikombe cha Muungano. Kinahesabiwa ni moja ya kikombe. Kwa hiyo Simba bingwa wakiwafunga Yanga kwa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalty la Selemani Mwalimu linakwenda kuwapa Simba ubingwa, na ilikuwa ni nafasi adhimu, nafasi ya kumaliza mechi, kwa sababu kulikuwa na namna nyingine zaidi ya mpigaji kuweza kukwamisha mpira wavuni. Ndicho ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanakitaka na ndicho ambacho mwalimu amekwenda kufanya. Chama kama aliwaadaa hivi kama anakwenda kupiga penalty, lakini mwalimu akaja akauchukua ule mpira akaenda amepiga penalty, na unaona wakati mlinda mlango anakwenda kufuata mpira akaushika. Kwa hiyo kumekuwa na drama nyingi sana, mechi ambayo imekuwa na drama nyingi sana, lakini fainali nzuri sana ya michuano ya Muungano tumeshuhudia mechi nzuri, lakini baada ya hapo sasa wanahama kuelekea pale Meja Jenerali Isamuhyo kwenye mchezo wa NBC Premier League.
Sawa, kutokana na muda umekwenda bana, sisi tuishie hapo. Tunakushukuru sana wewe ambao umefuatilia matangazo haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bila shaka umeenjoy, na kama wewe ni shabiki wa Simba basi mambo yenu ni mazuri leo. Kama wewe ni shabiki wa Yanga mambo yenu pia ni mabaya. Mtabidi mkajiulize kwenye ligi kuu. Maana uzuri ni kwamba Yanga akishinda kwenye ligi atakuwa anatengeneza gap kubwa. Kwa hiyo hata ubingwa naye atakuwa na unusa unusa. Sisi tunafikia tamati hapo. Shukrani sana kwa wote ambao mmetutumia ujumbe mfupi na kutuandikia hapo na mmekuwa pamoja nasi katika mchezo wa siku hii ya leo. Tukutane panapo majaliwa katika mchezo mwingine tena. Sisi tukutakie usiku mwema na alamsiki. Na sisi sasa tukapumzike. Usiku umekuwa mkubwa kweli kweli. Kwa heri kwa sasa.